Uhali gani na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Yes, leo ni Agasti 19 mwaka 2021 na moja kwa moja tuanze na taarifa ambayo inatoka huko nchini Morocco ambapo mchezaji wa kimataifa wa Yanga kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Fiston Mayele amesema anajua ligi ya Tanzania bara ni ngumu, lakini yupo tayari kusaidiana na wachezaji wenzake katika klabu hiyo kushindana na kuwania ubingwa. Kutoka Marrakech nchini Morocco, Philip Cyprian ana taarifa zaidi.
Wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Fiston Kalala Mayele amesema uchezaji mzuri wa ndugu zao waliotangulia kucheza katika ligi ya Tanzania kutoka Kongo katika misimu iliyopita kama Shishimbi, Tuisila, Kisinda na Mukoko Tonombe kuchezea Yanga umewafanya waje kucheza katika ligi ya Tanzania bara.
Yanga iko na wachezaji wengi kutoka Kongo sababu wandugu zetu walitutangulia hapa, walifaa kazi nzuri, hatuwezi kudanganya watu. Kama unaangalia Tike Master Hussein Kisinda na Mukoko Tonombe wanafanya kazi nzuri hapa. Donc na sisi pale tulikuwa petu Kongo pale tuanze kuwashauri pale mnaenda ni kazi.
Mpaka anamaliza soka lake katika klabu ya Vita, mashabiki walimbatiza Mayele jina la mwalimu wa magoli, kwamba ni mtaalamu wa ufungaji magoli.
Yanga ni timu mkubwa, saa vile vile Vita Club, TP Mazembe. Yanga ikacheze competition ya Afriki, ikacheze tangu zamani pamoja na matimu yetu ya pale Kongo.
Philip Cyprian, Azam Sports, Marrakech, Morocco.
Fiston Kalala Mayele huyo mwalimu wa mabao. Na kwa muda huu Yanga wako mazoezini huko Marrakech, na moja kwa moja naungana na Philip Cyprian. Philip, hebu tuambie leo kunani huko ikiwa Yanga inaendelea na kambi yao kutoka Morocco?
Ahmed Ali, leo ni siku nyingine tena tunakuja kutoka katika kambi ya Yanga hapa Marrakech nchini Morocco. Na leo hii basi kama kawaida mazoezi yanafanyika kwa wakati huu, na nikujuze tu kwamba kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na ujio ama mchezaji Tonombe yuko wapi, Mukoko, na watu wakafikiri labda yupo, lakini kikubwa kikawa ni kwamba ni afya yake, kwa maana kwamba majeraha madogo madogo alikuwa nayo ambayo aliwekewa na kocha. Mukoko, habari za wakati huu?
Asante, asante.
Kumekuwa na taarifa tofauti tofauti wakisema kwamba kwa nini huonekani, lakini kubwa likiwa ni majeraha. Unazungumzia vipi taratibu kurudi uwanjani?
Asante sana na naongea Kiswahili kidogo kidogo, najua kidogo kidogo. Alafu tunakuja hapa naumwa kichwa kidogo. Naumwa kichwa kidogo sasa hivi na iko fresh. Mimi na iko hapa sasa hivi.
Asante sana Mukoko. Huyo basi ni Mukoko, nikiwa nimezungumza naye maneno mafupi sana kuhusiana na ujio wake kutokana na majeraha madogo madogo, pamoja kama mmesikia kwamba alikuwa akiumwa kichwa. Kwa ni tofauti na taarifa ambazo zilikuwa zikienezwa katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Ahmed Ali, taarifa ambayo nimekuandalia kwa jioni hii ni hiyo kuhusiana na Mukoko kuanza taratibu mazoezi hapa katika mji wa Marrakesh nchini Morocco.
Asante sana Philip Cyprian, na tukupongeze kwa kuondoa utata huu ambapo Watanzania wengi wakiwa wakijiuliza, hasa mashabiki wa Yanga, yuko wapi Mukoko? Na tuhame Marrakech moja kwa moja turejee hapa nyumbani na tunazungumzia usiku wa malipo ambapo ipo misemo mingi ya Kiswahili inayonogesha Agasti 20, lakini msemo rahisi wanasema asiye na mwana aelekejie.
Hii sio kwa wapenzi wa ndondi pekee, bali ni Watanzania wote nchi nzima, ambapo taifa litasimama kushuhudia Dullah Mbabe, rais wa Wazaramo, dhidi ya Twaha Kiduku kunako ukumbi wa Ubungo Plaza. Wawili hao hii leo wamekutanishwa kwa lengo la kupima uzito pamoja na kuliona lile gari linaloshindaniwa, Crown mtoa roho. Twaha Kiduku, mzee wa shosho kutoka Morogoro, yeye anasema kwa sasa hana maneno mengi, mawazo yake na fikra pamoja na mipango ni ushindi mbele ya Dullah Mbabe.
Mwenyezi Mungu akujalie afya, na pia napenda kumwambia brother zangu Dullah Mbabe, napenda kumwambia sawa, kweli kajiandaa na mimi tumejiandaa, sawa bwana. Na pia nawapongeza viongozi wake kwa kumpa support, ila napenda kumwambia my name is Twa. Babangu na mama yangu unipa hili jina hawakukosea. Shosho
Wanasema mwisho wa siku slogan huwa inapatikana. Mimi nakupa maiki. Je, unaweza ukawahamasisha watu wajue kwamba huyu ni Twa?
ya
Amini huyu ni Twaha Kiduku Rubaha Kasim.
Makodinda, Makodinda, bendera chuma, shosho. Tukutane kesho inshallah. Ila kikubwa mimi na focus sana kwenye ushindi. Yaani na focus ushindi. Sawa bwana. Nategemea sana ushindi. Yaani nafikiria sana ushindi kuliko gari. Kwa hiyo kwa sasa hivi nawaza sana ushindi. Kwa hiyo mimi nampongeza promoter kwa kutuandalia hii zawadi na Mungu ambariki. Kwa atakayejaliwa kushinda basi inshallah ataondoka na hii zawadi.
Kwa hapa Dar es Salaam jambo halijaishia Ubungo Plaza pekee. Dullah Mbabe na timu yake waliendeleza shangwe mpaka nyumbani kwao Mwananyamala, ambapo alikusanya kijiji pamoja na mambo mengine yote. Inaonekana amekabidhiwa baraka za kutosha. Crispin Malango Hauli ana taarifa ya kina.
Na mara hii tumetua maeneo ya mitaa ama kitaa cha Dullah Mbabe. Watu kibao wameshafika hapa, lakini tunaambiwa pia viongozi wapo hapa wa serikali ya mkoa na nini hapo, watu wengine wote wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha wanaanikiza sherehe. Wao wanasema sherehe imekwisha anza na kesho wanaenda kuhitimisha tu shughuli. Ngoja nipate fursa ya kuwasikia wakina mama nao wanasemaje, maana kijana wao kesho ana kazi kweli kweli. Wakina mama wanataka kupanda ile gari. Mama unaitwa nani mama?
Mwanaisha Shabani Pazi.
Shabani Pazi. Dula unamfahamu vipi kwanza?
Dula ni mdogo wangu wa tano.
Mdogo wako wa tano. Crown umeiona?
Nimeiona.
Ehe, unamwambiaje?
Namwombea dua ashinde kwa kishindo kikubwa.
Naitwa Kesi Sare.
Unasemaje kesho?
Ah, mwanangu kesho anakufa tu yani. Ah, show show. Apigane munu.
Apigane munu?
Apigane.
Asigale munu. Bwana mambo vipi?
Mambo poa kaka.
Naona mko na bango hapa.
Kama kawaida. Afile munu, asigale munu.
Unasemaje?
Haina shosho. Kama show, show ya Dullah Mbabe.
Crown umeiona Crown?
Crown nimeiona na itamtoa roho mtu kesho. Namwambiaje? Twaha Kiduku kupitia Azam TV. Kesho asupigie ngumi zake zisizokuwa na majina. Tunataka mashabiki wapate ngumi zenye majina. Ngumi zake za babala babala hatutaki. Ngumi tunataka tuone ambakati, tunataka tuone jebu, tunataka tuone light.
Dula ndo anaingia. Wanamsindikiza mashabiki. Hao jamaa wameshampa ufalme. Wale wanaofuatilia Ertugrul ama walifuatilia Sultani wanajua Dula kaingia kama Sultani Suleiman Kani. Unaouona umati huu una deni.
Ni kweli, ni kweli, na namshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama. Na vile nashukuru ndugu zangu wa Mwananyamala hususani kata ya Makumbusho wakiendelea kunisapoti. Na vile nashukuru kama meya, stahiki meya, nashukuru kampuni Al Hamal ikinisapoti. Mimi sasa kusema kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu. Nimejipanga kutokana na mechi zote zilizopita.
Sasa basi, hatuna uwezo wote wa kwenda kupigana kesho. Atakayepigana ni yeye peke yake. Kazi tutakayoifanya ni moja tu, kila mmoja kwa imani yake, ni kumwombea ndugu yetu ili aweze kushinda. Sawa?
Nikutaarifu tu kwamba shughuli rasmi ni kesho kuanzia saa 10 kamili, saa 12 kamili na itakuwa live Azam TV, Azam Sports 1 HD, si ya kukosa. Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kitacheza mechi moja ya kirafiki ya kimataifa kabla ya kucheza na DR Congo, mechi ya kuwania kufuzu fainali za kombe la dunia. Kwa mujibu wa ratiba, Taifa Stars itaingia kambini Agosti 24 mwaka huu na kambi itaanza rasmi Agosti 29, ikiwa ni siku 5 tu za maandalizi kabla ya kuanza safari. Kwa mujibu wa Kim Poulsen, kocha mkuu wa Taifa Stars, japo siku ni chache, lakini mechi ya kirafiki ni suala la kipaumbele kwake.
Nimejaribu kutazama majirani zetu wanajiandaaje. Uganda wameanza Agosti 15 kama sisi tulivyotaka, na baada ya mazoezi watasafiri kwenda Jordan kwa ajili ya kambi nyingine pamoja na kucheza mechi mbili za kirafiki, na kisha watarejea tena kucheza mechi moja nyingine nyumbani kwao tarehe 29. Hayo ndio aina ya maandalizi ambayo kama kocha niliyatamani, lakini uhalisia umekuwa ni tofauti. Kwa sasa tuna siku 5 tu za maandalizi, na nimeomba ndani ya siku hizo angalau tucheze mechi moja ya kirafiki ya kimataifa ambayo tunaweza kucheza Agosti 29, na baada ya hapo tutasafiri kwenda Kongo. Hivyo kwa sababu kila kitu kinajadiliwa, TFF inahangaika kukamilisha uwepo wa mechi hiyo ya kirafiki ya kimataifa ambayo itachezwa hapa Dar es Salaam.
Mapema leo Kim Poulsen ametaja kikosi cha wachezaji 28 ambacho atakitumia kwenye mechi mbili za kuwania kufuzu kombe la dunia. Kikosi hicho kina mchanganyiko wa wachezaji chipukizi na wale wazoefu.
Ukiangalia chaguzi nilizofanya kwenye kikosi, tunao wachezaji vijana waliozaliwa miaka ya 2000. Tumechanganya chipukizi na wale wenye uzoefu. Si unajua unapocheza mechi kama hizi za kufuzu kombe la dunia, unacheza mechi ya kwanza ugenini dhidi ya timu iliyopo nafasi za juu na idadi kubwa ya wachezaji wake wanacheza Ulaya huko. Ni lazima tuwe na wachezaji wenye uzoefu ambao wanajua ni kwa namna gani wanapaswa kukabiliana na kila hali. Hivyo nafikiri mzani umekaa sawa baina ya wale chipukizi na wenye uzoefu.
Yes, ni Kim Poulsen huyo akitaja kikosi chake, na kambi ya timu ya taifa ya Tanzania itaanza rasmi Agasti 25 baada ya kukusanyika Agasti 24. Mimi naitwa Ahmed Ali na huu ni Mshikemshike Viwanjani, tutarejea. Tumerejea tena, huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Kocha mkuu wa timu ya soka ya taifa ya wanawake Bakari Shime amejivunia mwaliko wa kwenda kushiriki mashindano ya Baraza la Vyama vya Soka Kusini mwa Afrika mwezi Septemba mwaka huu. Timu hizo za taifa za wanawake zipo kambini zikiwa zinajiandaa na mashindano mbalimbali ikiwemo kufuzu AFCON na Kombe la Dunia. Hivyo mashindano ya COSAFA ni maandalizi tosha kwao.
Ni matarajio yetu kwamba mashindano hayo yatatupa mwanga mzuri kwenye timu yetu, haswa katika maandalizi yetu yale ya kutafuta nafasi ya kufuzu kwa ajili ya AFCON. Mashindano ya COSAFA yanatarajiwa kuanza tarehe 15 ya mwezi wa 9 kule Afrika Kusini, na ni matarajio yetu kwamba tutakwenda kule au tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kucheza mashindano yale na kufanya vizuri. Ni mara kadhaa tumekuwa tukialikwa kwenye mashindano ya ukanda wa COSAFA na kwa bahati nzuri pia tumefanya vizuri, lakini lengo kubwa la mashindano kwetu sisi hapa ni kwenda kujifunza na kuangalia hapo tumefikia, ingawa ndani ya kujifunza tumekuwa tukishindana na kufanya vizuri. Kwa hiyo hata taimu hii pia tutaichukua hiyo nafasi kwa ajili ya kwenda kuangalia yale yote ambayo tumekuwa tukiyafanyia kazi kwa kipindi kirefu kwenye kambi za timu za taifa. Tunafanyaje kwa maana ya kwamba kushindana na kushinda. Tayari ratiba ya mashindano ya COSAFA iko nje kwa maana ya kwamba tunafahamu opponent wetu ni nani kwenye kundi, lakini pia ratiba yenyewe nao pia tayari imeshatoka. Kwa hiyo mwaka jana tumeshiriki mashindano haya kwenye category mbili, ya under 17 na senior, na under 17 tukawa machampion, lakini kwenye senior tulikosa nafasi ya kuendelea katika hatua ya nusu finali, na kundi ambalo tulikuwemo lilikuwa na timu za Botswana na Zimbabwe, na kwa bahati nzuri timu hizo zimeapia tena kwenye kundi, ikiongezeka timu ya Sudani Kusini. Tumepata test ya mashindano msimu uliopita. Tumeona ugumu wa Botswana na Zimbabwe, tulishinda mchezo mmoja na tukapata mchezo mmoja. Kwa hiyo tunafahamu ni wapi ambapo sisi tulikwama. Tunakwenda kujaribu kuona Tunasaisha makosa yale ambayo yalitokeza msimu uliopita, kwa maana kwamba tulishinda mchezo mmoja, tukapoteza mchezo mmoja na tukosa nafasi ya kuendelea mbele. Lakini this time kundi limekuwa vizuri kwa sababu lina timu tatu, lina timu nne, kwa hiyo michezo itakuwa michezo mitatu tofauti na awali ambapo kwa mchezo ni mchezo mmoja.
Klabu ya Azam FC imeonyesha dhamira yake ya kutaka kuanzisha klabu ya soka ya wanawake ili kuendana na matakwa ya leseni kwa klabu. Kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika, kuanzia msimu wa 2022-2023 klabu zote zitakazoshiriki mashindano ya ngazi ya klabu yatalazimika kuwa na timu za wanawake. Abdul Karim Amin, mtendaji mkuu wa klabu ya Azam, amesema na wao wataona namna gani wanalifikisha hilo.
Taarifa tumeziona kwenye mitandao lakini officially hatujapata nakala yoyote bado, hasa kutoka kwenye shirikisho letu. Lakini hilo likiwa tushaliona kwenye mitandao, itabidi liwepo kama kwa mujibu wa wao CAF wenyewe walivyosema, kwa mujibu wa club licensing itahitajia namna hiyo. Kwa hiyo sisi kama Azam FC tutajiandaa kufanya utaratibu wa kuwa na timu hiyo ya wanawake kuanzia msimu wa 2022 2023. Huo mpango wote kabisa sasa ndio tutengeneze, tuna mpango wa aina mbili, aidha tutengeneze timu yetu wenyewe au tuangalie namna gani ya kupata timu nyingine na kuinunua na kuwa official timu yetu ya Azam FC.
Serikali inakusudia kurejesha mashindano ya Taifa Cup ambayo yatakuwa ni maalum kwa ajili ya kuibua na kukuza vipaji vya vijana kwenye michezo mbalimbali ambayo kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar. Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Innocent Bashungwa, wakati akizindua mashindano ya mpira wa miguu maarufu kama Mbeya Super Cup yanayoshirikisha timu 8 kutoka halmashauri 7 za mkoa wa Mbeya. Kakuru Msimu kutoka Mbeya ana taarifa zaidi.
Ni mashindano ya kwanza kufanyika hapa mkoani Mbeya kwenye dimba la kumbukumbu ya Sokoine ambayo yameratibiwa na halmashauri ya jiji la Mbeya kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera anasema mkoa huo ni kiwanda cha kuzalisha wachezaji, hivyo ana matumaini kuwa yatakuwa ni mwanzo mzuri wa kuibua vipaji, huku akiweka wazi kuhusiana na zawadi zitakazotolewa.
Mshindi wa kwanza atapata kikombe chenye thamani ya zaidi ya 500,000 na shilingi milioni 5. Mshindi wa pili atajipatia kitita cha shilingi milioni 3. Mshindi wa tatu atajipatia kitita cha shilingi milioni 2. Mheshimiwa mgeni rasmi, hatujaishia hapo. Haya mashindano ni ya mamilioni na bado tunaendelea kuboresha zawadi.
Baada ya maelezo hayo, ikafika wakati uliosubiriwa na wengi, nao ni kusikia kauli ya waziri mwenye dhamana na masuala ya michezo Innocent Bashungwa. Mbali na kuhimiza nidhamu, akautaja mkoa wa Mbeya kufungua njia kuelekea mashindano ya Taifa Cup.
Baada ya kuangalia sera ya michezo ya mwaka 1995, wizara yangu tulibaini kwamba ile sera ilikosa mpango mkakati wa kitaifa wa maendeleo ya michezo. Kwa tayari mpango mkakati huo tumeukamilisha na siku si nyingi tutauzindua mpango mkakati huo wa kitaifa, na wanambeya mtaweza kuona ni namna gani serikali tulivyojipanga vizuri kurudisha uhai mpya wa maendeleo ya michezo hapa nchini.
Kuzinduliwa kwa mashindano haya ni mwanzo tu wa kutafuta vipaji, na mwisho wa yote kila atakayeonekana kufanya vizuri, pengine timu za mkoa huu wa Mbeya na nje ya mkoa zikamtamani mchezaji huyo na hatimaye kumsajili. Ni jukumu la wachezaji wenyewe kuonyesha viwango vyao, kwani wakati ni sasa. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Mashabiki wa soka mkoani Rukwa wameuomba uongozi wa Tanzania Prison kutofikiria kuiondoa timu hiyo kwa msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kutokana na manufaa mbalimbali ya burudani ya soka na biashara ambayo wameyapata kwa uwepo wa maafande hao. Kutoka Rukwa, Sami Kisika ana taarifa zaidi.
Wakizungumza na Azam Sports, wadau mbalimbali wa soka mkoani Rukwa wamesema kuwa licha ya mapenzi walionayo kwa timu hiyo, lakini kuna mambo mengi yaliyobadilisha mkoa wa Rukwa kutokana na kuwepo kwa mafande hao wa Tanzania Prison.
Tumeuza vyakula sana, tumeuza nguo na tumeangalia timu nyingine za kutoka Mikoani.
Kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kutokea nani miaka ya karibuni.
Wageni wanapokuja hasasa hawa watu wa michezo kama Tanzania Prison ipo ambapo ipo, kuna faida ambayo ipo kwa sababu wageni wanapotoka vijijini wanakuja mjini, mapato yanaongezeka.
Tulikuwa tunafanya sana biashara, Yanga wakija, Simba wakija na timu zingine.
Tumeipenda Prison, kiondoka tutasikitika sana.
Kwa upande wa uongozi wa chama cha soka mkoani Rukwa Rurefa kupitia kwa katibu wake Kanyiki Nsokoro, yeye amesema kuwa licha ya kutokuwepo na taarifa yoyote ya kuwapo kwa timu hiyo au kuondoka, lakini kuna mambo mengi makubwa yaliyofanyika kutokana na uwepo wa timu hiyo.
Kwa kweli kumekuwa na hamasa kubwa sana. Kwanza kuujulisha mkoa wenyewe. Rukwa imekuwa ikitajwa kila inapokaribia ligi kuchezwa, yani kila inapokaribia Prison kucheza na timu yoyote ile ya ligi kuu. Kwa hiyo tumefaidika kwa hilo kuufahamisha mkoa, na mkoa wa Rukwa ukajulikana sana kuliko hapo kabla wakati Prison hawajafika.
Kikosi cha wajerajera hao kiliondoka mkoani Mbeya na kuhamia kwenye uwanja wa Nelson Mandela mjini Sumbawanga kwa ajili ya michezo yake ya VPL kwa msimu uliopita, huku wakitamba na staili yao ya pira gwaride, ambapo wapenzi wengi wa soka wakionekana kufurahia timu hiyo baada ya kukosa uhondo wa ligi kuu kwa takribani miaka 20 mkoani Rukwa. Sami Kisika, Azam Sport.
Na hii ndio tamati ya Mshikemshike Viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.